Mwandamizi wa biashara toka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inafanya kazi sambamba na ushirika wa wakulima wadogo wa umwagiliaji Ruvu CHAURU. Mnamo mwaka 2020 benki ilitembelea ushirika wa CHAURU, ilikutana na wakulima na ikawahoji na kujua changamoto wanazokutana nazo katika shughuli za kilimo ni nini. Moja ya malalamiko ya wakulima ilikuwa ni hawana zana bora za kufanyia kilimo ikiwemo kuwepo kwa matrekta. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni upatikanaji wa pembejeo kwa wakati na kwa unafuu. Changamoto ya tatu waliokuwa nayo wakulima ni kukosa zana za kuvunia mpunga. Hiyo ilikuwa inapelekea wakulima kulanguliwa. Wakulima walikuwa wanakopeshwa pembejeo, wanakuja kulipa magunia ya mpunga. Kwa hiyo sasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo baada ya kuona hizo changamoto, tuliwiwa kufanya maendeleo katika huu umwagiliaji. Kwanza tulichokifanya, tuliamua kutenga hii skimu ya umwagiliaji katika makundi matatu. Tukasema tutafanya maendeleo kwenye hii skimu kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni kuwawezesha waweze kupata pembejeo kwa wakati. Lakini pia waweze kupata matrekta ili walime kwa wakati, na tatu waweze kupata dhana za kuvunia mpunga combine harvester. Awamu ya kwanza benki imetekeleza na imekamilisha. Mwezi Novemba mwaka jana tuliwapa mkopo kwa ajili ya kununua mbegu pamoja na pembejeo. Lakini pia tuliwapa mkopo kwa ajili ya kununua matrekta mawili ambayo ndio yalotumika kulima mpunga huu tunaouona shambani. Lakini pia mwezi wa 5 mwaka huu 2021, wakati CHAURU wanaanza kuvuna mpunga, benki iliwakopesha combine harvester au mashine za kuvunia mpunga mbili. Ndio maana tunaona leo wanavuna mpunga kwa wakati bila kuchelewa. Kwa hiyo kila mwanachama wa CHAURU anapata huduma anayostahili ya kilimo kwa msaada wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Lakini benki haitoishia hapo tu. Kumbuka pembejeo katika sekta ya kilimo ni ya kila msimu. Kwa benki itaendelea kufanya kazi na CHAURU kila msimu kuhakikisha wanapata pembejeo kwa wakati. Lakini kama nimesema, hii ilikuwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili inahusisha ujenzi wa ghala pamoja na kununua mashine za kukaushia mpunga. Benki bado inafanyia kazi kuona ni namna gani, ni jinsi gani iweze kufanya kazi na CHAURU kwa ukaribu, kuwawezesha wapate ghala kubwa na wapate mashine za kukaushia mpunga ili waachane na kuanika mpunga chini. Lakini tukimaliza awamu hiyo, kuna awamu ya tatu. Katika awamu ya tatu benki inafikiria kufanya kwa Kiingereza tunasema rehabilitation of the scheme. Yani kwa sababu skimu ina changamoto nyingi. Asilimia 40 ya maji wanaotumia kumwagilia yanapotea ardhini kwa sababu miundombinu haiko sawa. Sasa hii tunasema huu upotevu unaleta madhara makubwa sana kwenye kilimo. Kwa sasa benki inafikiria kwamba baada ya kufanya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, ni namna gani iweze kutafuta fedha za kuweza kuwawezesha CHAURU kurehabilitate ile miundombinu na kuongeza eneo la kilimo kutoka kwenye hekta walizonazo saizi 720 ambao ni sawa na ekari 1800, waongeze hekta 620 nyingine zaidi ambayo ni sawa kama ekari 1500. Kwa jumla watakuwa na eneo la zaidi ya ekari 3500 kwa ajili ya kilimo. Hayo ndiyo malengo ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kwa CHAURU, kuona ni namna gani inawasaidia CHAURU. Mpaka sasa hivi katika huu mkopo wa awamu ya kwanza benki imetoa zaidi ya milioni 500 kuweza kuwawezesha wapate matrekta, waweze kupata combine harvester na waweze kupata pembejeo za kilimo. Ni zaidi ya milioni 500 ambayo benki imeweza kutoa.
Na mkopo huu utalipwa baada ya muda gani?
Na huu mkopo katika makundi matatu. Mkopo wa kwanza wa pembejeo ni mkopo wa msimu, kwa sababu unatumia pembejeo unazalisha, ukivuna unatakiwa kulipa. Lakini mkopo wa Matrekta ni mkopo wa miaka 3, wanalipa mara moja kwa mwaka, na mkopo wa combine harvester ni wa miaka 3, nao unalipwa mara moja kwa mwaka. Hii tunamwezesha mkulima aweze kulipa mkopo wake bila kuwa na changamoto zozote. Na mkopo wa pembejeo nao pia unalipwa wote mara moja kwa mwaka.
Tangu.
Huu mkopo ambao benki imetoa kwa CHAURU una mafanikio makubwa sana. Nilikuwa naongea na meneja wa skimu kuona namna ambavyo wamevuna mpunga kwa awamu hii. Kwa ekari moja kiwango cha chini wamevuna kwa average ya magunia 25 mpaka 35 kwa ekari moja. Wakati mwanzo walikuwa wanavuna magunia 10 mpaka magunia 15. Kwa ni karibia mara mbili, kwa sababu walipata pembejeo kwa wakati, walipata mbegu sahihi. Lakini huu mkopo sasa ndo tunasema umepelekea changamoto nyingine ambao inafanya benki iweze sasa kwenda katika awamu ya pili. Ukipita pale kwenye ule skimu utakuta vyumba vyote vya kuhifadhia mpunga vimejaa, na kuna zaidi ya mifereji mitatu ambao mpunga bado haujavunwa ambao inakadiriwa kuwa tani 1500. Kwa hizo sasa zitahifadhiwa wapi? Kwa ule uzalishaji umeleta changamoto nyingine ya uhifadhi. Kwa hiyo sasa benki pia inaona ni namna gani sasa itatatua hii changamoto ya pili kwa kuweza kuwawezesha wapate ghala la kuhifadhia.